Najua unafahamu vizuri kuhusiana na sakata la wachezaji wawili wa Simba waliosajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, nikimzungumzia Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya Mluguru ambaye alirejea ikiwa ni mara baada ya kuondoka Simba kunako msimu uliopita na kwenda kule nchini Misri katika klabu ya Paco, ambako baada ya hapo pia ilikuwa ni muunganiko wa Paco na NP ambako alimpeleka kwa mkopo huko. Baada ya hapo Simba alifanya maamuzi ya kumrejesha kupitia dirisha dogo la usajili na ambalo lilifunguliwa Disemba 16 mwaka 2019 na baada ya hapo likafungwa Januari 15, 2020, na wakati huo kukiwemo na moja kati ya muunganiko mzuri sana wa mchezaji aliyemkuta pia akiwa amesajiliwa, namzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa kwa mkopo UD Songo, lakini pia akiwa amepelekwa ama akiwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Simba alifanikisha dili hilo ikiwa ni saa chache tu kabla ya kuweza kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, lakini pia wakiwa ndio wachezaji wawili na pekee ambao Simba walifanikisha kuweza kuwasajili kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa na kuweza kuruhusu timu mbalimbali zikaweza kufanya marekebisho. Lakini tangu hapo wachezaji hao hawakuwahi kupata nafasi ya kuweza kuvitumikia vikosi vyao hivyo ama kikosi chao hicho katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ilikuwa ni mara moja tu ambako ama mara mbili ambako alipata nafasi ya kuingia kama akitokea sabu kwenye michezo ama Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, lakini kunako Ligi Kuu Tanzania Bara bado ITC zao zile international transfer hazijapatikana, na kukawepo na taarifa mbalimbali ya mara uongozi wa Simba umetuma barua TFF, FIFA kupitia TFF, lakini bado kumekuwa na zengo la hapa na pale na bado hatujapata taarifa rasmi kuhusu kile kinachoendelea. Sasa tukaona ni vyema kumtafuta katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe kuweza kuzungumza naye pia ili kuweza kupata ufafanuzi, lakini pia tujue kwamba tuko kwenye hatua gani, lakini pia mashabiki wa Simba wenyewe wafahamu kwamba wachezaji wao waliosajiliwa nini kinachoendelea na kwa nini pia mpaka leo hawajapata nafasi ya kuweza kutumika katika kikosi chao, na kama ni hizo ITC, kwa nini mpaka leo FIFA pia hawajafanya ule mchakato wa kuweza kuwapa vibali vya awali au vya muda katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kutunza vipaji vyao. Lakini baada ya kumtafuta Kashembe tuligundua kitu kimoja kwamba kuna uwezekano kati ya UD Songo na Simba hawajaelewana kuhusiana na mchezaji Miquissone ama Miquissone. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumechunguza kwa undani na kujua kuhusiana na kinachoendelea, likiwa ni fukuto ambalo liko ndani kwa ndani na Simba hawajaweka bayana kuhusiana na kile kinachoendelea mpaka tulipomtafuta Arnold Kashembe, katibu mkuu wa Simba, ambaye amesema tatizo la kutokupata kibali cha Luis linatokana na UD Songo kumng'ang'ania wakidai ni mchezaji wao licha ya kumaliza mkataba Januari mwaka huu. Lakini bado UD Songo ameendelea kudai kwamba ni mchezaji wao na bado ataendelea na yupo kuendelea kukitumikia kikosi hicho cha UD Songo. Anashangaa sana Simba kumtangaza kama ni mchezaji wao. Dr. Kashembe amesema kutokana na sintofahamu hiyo walilazimika kwenda FIFA kudai haki yao, ambako baada ya kufika FIFA walikuwa na vitu viwili vya kuvizungumza, ikiwa ni pamoja na kunyimwa kibali na UD Songo, lakini pia pamoja na kukamilisha usajili, lakini bado UD Songo anaendelea kumng'ang'ania. Na mnukuu hapa Dr. Arnold Kashembe: UD Songo wanamng'ang'ania Luis wakidai bado ni mchezaji wao, lakini mkataba wake umeisha Januari mwanzoni, hivyo ndio maana kibali chake kimekuwa tatizo kutokana na mvutano uliopo wa pande hizo mbili. Akizungumzia upande wa UD Songo na Simba, ambao Simba ndio waliofanikisha kumnunua mchezaji huyo, lakini UD Songo ambao yeye alikuwa kwa mkopo katika klabu hiyo, lakini klabu halali inayomiliki ilikuwa ni Mamelodi Sundowns ambao nao walishakwisha kumalizana na Simba. Simba jukumu lao wakati wanamsajili mchezaji lilikuwa ni kumalizana na timu inayomiliki mchezaji, kama ilivyokuwa zengwe kwa upande wa mchezaji wa hapa Tanzania Ditram Nchimbi ambaye yupo klabu ya Young Africans. Wakati alipokuwa Polisi Tanzania walikuwa na mvutano kati yao na Azam, wakati wamiliki halali wa mchezaji walikuwa ni Azam. Young Africans walikuwa na jukumu la kumalizana na Azam na wala sio Polisi Tanzania. Hivyo hivyo ilivyokuwa kwa upande wa Simba, walikuwa na jukumu la kumalizana na Mamelodi Sundowns wala haikuwa UD Songo, kitu ambacho Simba walikifanya na kufuata taratibu zote kama ilivyotakiwa. Lakini bado hili ndilo ambalo limekuja kuibuka kwa siku za hivi karibuni, na ndicho ambacho anakizungumza hapa Dr. Arnold Kashembe kuhusiana na kinachokwamisha zile ITC ama vibali vyao, na inawezekana Simba wakaingia kwenye mgogoro mkubwa na UD Songo kutokana na hichi kinachoendelea. Lakini baada ya kwenda FIFA, anasema tumepeleka malalamiko FIFA kupitia TFF ili kupata ufumbuzi wa jambo hilo, ili kuweza kumtumia mchezaji akiwa kama mchezaji huru. Na moja kati ya vitu ambavyo vinawezekana vikawa vinafanikishwa, inawezekana Mamelodi Sundowns kuna makubaliano aliyoweka pamoja na UD Songo na hawajayatimiza. Ndiyo maana Simba wanapitia wakati mgumu kwa mchezaji, kwa maana kwamba inawezekana kwa makubaliano ambayo UD Songo na Mamelodi Sundowns waliweka wakati wanamchukua mchezaji huyo kwa mkopo, na mikopo inakuwa tofauti tofauti na masharti yake yanakuwa tofauti. Inawezekana kwamba kukawepo na makubaliano ya wazi kabisa ambayo walijiwekea, labda kwamba mchezaji atakapouzwa kutakuwa na gawio ambalo UD Songo litakuwa kulipata, lakini Mamelodi Sundowns wenyewe hawajafanya hivyo. Inawezekana ndio kigingi ambacho Simba wanakipitia. Na baada ya kujiuliza mengi, FIFA wenyewe wametoa majibu ya barua hiyo, ambapo wamemtaka mchezaji mwenyewe, yani Luis Jose Miquissone, aandike barua aamue aende upande gani kati ya UD Songo ama Simba, na tayari ameshaandika barua kupitia TFF, wameshaiwasilisha. Hivyo tunasubiri majibu. Nadhani ndani ya siku mbili hizi tutapata majibu ya fika ama ya wazi kuhusiana na nani ama wapi atakapokwenda mchezaji huyu. Namzungumzia Luis Jose Miquissone ama Miquissone, ambaye alitua Simba akiwa kama mchezaji wa kwanza kusajiliwa Simba wakiwa malizana vizuri na Mamelodi Sundowns, lakini pia wakidai kwamba walimalizana vizuri na UD Songo, kitu ambacho pia kinachukua wakati mgumu hata wana Simba wenyewe kutokuelewa kinachoendelea, kwani baadhi ya wachezaji waliosajiliwa katika timu zingine, kwa maana kwamba wale ambao walisajiliwa kupitia Young Africans kupitia dirisha dogo la usajili tayari wameshaanza kuisha kutumika, na moja ya makubaliano mazuri ambayo Simba waliyafanya ikiwa ni pamoja na kuwatumia wachezaji hao katika kipindi hichi ili kuweza kuzoeana na wachezaji wenzao, kitu ambacho tuseme hakijafanyika na hakijawezekana mpaka sasa hivi, lakini niseme inawezekana haya yote yanaendelea labda yakapita, lakini pia inawezekana likawa pa ugumu zaidi Simba kuendana na kile ambacho tunakipitia, tunaendelea kukipata na tunakiona pia, na mimi ni jambo la kujifunza wakati mwingine tunaposajili wachezaji kuweza kuhakikisha kwamba pande zote zimekaa sawa kutokana na michakato ambayo imeendelea kuwepo, ambayo imeendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hili sakata sasa ambalo kwa mara kadhaa tumekuwa tukiletea ama tukiletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyu, lakini pia namna Simba alivyokuwa akitoa taarifa. Ikumbuke kuna siku alitoa taarifa hapa Simba wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram wakieleza umma wa Tanzania kuhusiana na walipofikia kuhusiana na michakato hiyo ya kupata ITC za wachezaji, kitu ambacho pia kwa sasa kinaanza kama kuonekana kilikuwa hakina uzito hivi kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo maelewano na uwezekano ulikuwa, ambako wachezaji wameonekana kuwepo nje kwa muda wote, ambako taarifa ilikuwa imeandikwa hivi: Luis Miquissone ITC yake bado haijafika. Jambo hilo limeshafikishwa FIFA na linafanyiwa kazi. Shiza Ramadhani Yahya ya Kichuya ITC yake bado haijafika. Klabu ya Pako ya Misri bado haijajibu maombi yetu kuhusu kutuma ITC ya mchezaji husika, kitu ambacho pia kinawaweka kwenye wasiwasi mashabiki kwa kuona kwamba ni kama changa la macho hivi, kwa maana kwamba kile ambacho kimetokea, kile ambacho kimefanyika, lakini kile ambacho pia kipo kwa sababu ya uwezekano wa baadhi ya mambo pia ambayo tuseme yalikuwa yanaendelea na baadhi ya watu pia wakitamani kuona linawezekana, na inawezekana pia ikawa gumzo, kwa maana kwamba kwenye uchambuzi mbalimbali, maeneo mbalimbali kuzungumzia hili, Simba iliwezekanaje wakafanikisha kutoa hadi pesa na mchezaji akatua Tanzania, lakini wakawa bado hawajamalizana na timu ya UD Songo ambayo sasa ndo inarudisha malalamiko kwa sasa hivi, na inawezekana pingamizi hili sasa likapeleka babaya, kwa maana kwamba FIFA wenyewe wamewaambia mchezaji aandike barua kueleza kwamba yeye anataka kusalia wapi, anataka kusalia Simba, anataka kurudi UD Songo, kitu ambacho pia sijui majibu yatakayotoka huko yatakuwa ni majibu ya aina gani, lakini naamini kwamba FIFA wameendelea kuwa watu bora sana kwenye maamuzi. Kwa hiyo shirikisho la soka ulimwenguni tuna imani nalo na tutashuhudia pia maamuzi yatakayofanyika, kama itakuwa ni mchezaji kwenda UD Songo ama kurudi UD Songo ama kubakia Simba na Malaa. Kwa hiyo siku mbili hizi tutakuja na taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kitachukua nafasi, lakini pia kile ambacho kitakuwa ndo maamuzi sahihi ya FIFA pamoja na mchezaji mwenyewe aliyepewa nafasi ya kuandika Hayo maamuzi kwenye barua, kama yeye anataka kubaki wapi, yeye anataka nini kifanyike. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi tuko tayari kuweza kuletea uchambuzi huo, maelezo hayo pamoja na habari hizo kwa undani kuhusiana na kile ambacho Simba wenyewe watakuwa wamekifikia, mchezaji atakuwa amekifikia, lakini shirikisho pia la soka ulimwenguni itakuwa limekifikia. Hayo ndo ambayo sasa yanaendelea, na hiyo ndo taarifa rasmi sasa kwamba mashabiki wabaki kufahamu kwamba Simba wameingia kwenye mkanganyiko mkubwa wa wao na UD Songo ambao unaonesha ni kama hakuna maelewano, ambako FIFA wenyewe wametoa barua na kusema kwamba Luis aandike barua ya kuonyesha anataka kubaki wapi, utayari wake uko kubaki wapi, na UD Songo anaonyesha kuweka ngumu ikiwa ni kuna maslahi binafsi ya wao na klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns ambao ndio walikuwa wamiliki, lakini kwa mkopo alikuwa kule UD Songo, kitu ambacho pia Simba walienda kumalizana na Mamelodi Sundowns ambao ndio wamiliki halali. Lakini mkataba wa mchezaji anaponganganya zaidi kwamba unaisha ama ulikuwa unaisha mwezi Januari na sasa tunazungumza ni mwezi Februari. Kwa hiyo naona kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika na mchezaji akaendelea kusalia, na tutashuhudia pia kuletea taarifa nyingine ambayo itajiri kwa wakati huo kuhusiana na ni wapi ama ni yapi maamuzi ya FIFA, ni yapi maamuzi ya mchezaji, lakini ni yapi maamuzi ya UD Songo na ni yapi maamuzi ya Mamelodi Sundowns. Yote kwa yote ni kufikia mwafaka wa kuona mchezaji anabaki wapi, lakini kwa maslahi mapana pia ya club na maslahi mapana ya mchezaji na maamuzi ambayo mchezaji atakuwa amekwisha kuyachukua. Kwa hiyo naamini FIFA wana kazi ya kuweza kulitazama hili kwa jicho la tatu ama la mbali zaidi, kuona lipi linalowezekana, na longolongo kwenye hili nadhani halitakuwepo ama litakuwa na longolongo yoyote katika ufanikishwaji wake. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye kuletea mfululizo wa taarifa hii, uchambuzi, na nimekuwa mara kwa mara kia nikuletea kila hatua ambayo tumekuwa tukifikia kuweza kufahamu yepi ambayo ni maamuzi sahihi kuendana na taarifa hii nzima. Simba wamefikia wapi, UD Songo wamefikia wapi, FIFA wamefikia wapi, TFF wamesaidiaje kwenye hili na mengine mbalimbali, ili mchezaji kiwango chake kiendelee kutunzwa. Na FIFA wamekuwa na kampeni hiyo mara kadhaa kuweza kuhakikisha kwamba hili linawezekana. Na hii pia ishawahi kumtokea Emmanuel Yano Lioko, alikuwa mchezaji wa Simba wa zamani, na yote pia tunaendelea kuleta ripoti zote mbalimbali. Kesho na subscribe channel yetu ili kuendelea kupata ripoti zote hizi, na baada ya hapo hakikisha na bonyeza alama ya kengele, lakini pia unaacha maoni yako, na baada ya hapo mimi nitayasoma kuendana na hichi nilichokisema hapa na sio vinginevyo. Nikutakie wakati ule mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali.